Alhamdulillah, ndugu zangu ambao mnanitazama kupitia Al Huda TV Burundi. Leo ni video clip fupi kutokana na hali ya mwanzo ya mgonjwa wetu. Nimechelewa sana kuachia video ya kufata kutokana na hali ya mgonjwa namna ilivyokuwa. Ilikuwa ipendezi kuileta kwenye mitandao kwa sababu nilikuwa nakimbia hapa na pale kwa ajili ya kuokoa maisha yake. Ni mtoto mdogo ambaye miezi yake ni miezi 11 tu peke yake. Nimeelezea kwamba baba yake, mama yake, familia nzima wamefariki wote kwa kupewa sumu, ila ni mtoto mmoja tu aliyebakia katika hawa. Mimi nimesimama naye kama mlezi wake, mimi nimesimama naye kama msemaji wake. Na wewe ambao unanitazama kupitia video clip hii, na wewe ndio unayechangia leo, tazama hali ya mgonjwa. Alhamdulillah, inafurahisha kidogo namna unavyoona vidonda vinaanza kukauka, isipokuwa katika shingo lake limemenyeka menyeka, usaha ulikuwa unatiririka, lakini kwa nguvu, mapambano za madaktari hapa tumepambana kadri na hali, nguvu ya pesa imeingia, maziwa hapo ametulazimisha mtoto angalau asikosi maziwa kwa ajili ya afya yake. Ni sadaka yako ndio imeweza kumwokoa mtoto huyu yatima. Nguvu zenu Waislamu bado zinahitajika kwa ajili ya kurudisha uhai, kuleta tabasamu katika nyuso yake. Kama unavyoona, hizi ni dawa ambazo hizo zinatumika hapa, ni nguvu ya sadaka zenu. Ni washukuruni nyote nyote nyote. Kaka yangu ambaye umenipatia amana yako niweze kukimbizana na mtoto, hiyo ndio ripoti fupi ya pesa zako. Na wewe unaweza ukachangia, ndugu yangu ambao unanitazama kupitia video clip hii. Namba yangu ni hapo ya Limikashi, jina linatoa ni Hamza Mahane. Kode ni hiyo hapo ya Limikashi, jina linatoa ni Hamza Mahane. Bila huruma wako hatuwezi tukaokoa maisha ya mtoto huu. Angelikuwa ni mwanao usingeliweza kukubali hali kama hii. Angelikuwa ni mtoto wa ndugu yako usingekubali. Huyu ndugu yake ni nyinyi Waislamu. Jana usiku nilikuwa hapa mpaka majira ya usiku saa 4 saa 5 bado nimeendelea kupambana na kuiona hali yake. Mtoto alikuwa mrea, lakini tayari leo yuko hapa alhamdulillah. Niwashukuruni nyote, na wewe kama una cha kuchangia basi sambaze video clip hii. Mungu atulipe sote. Andikisha kwa Mungu kupitia sadaka yako. Ukinikabidhi nimekufikishia mimi hapa. Namuomba Mungu atubarikie kwa kila mmoja aliyechangia sadaka yake kwa kidogo na kikubwa kwa ajili ya kuokoa maisha ya mtoto huu. Mungu pia nanyi akubarikieni katika mengi. Hauna cha kuchangia basi sambaza ujumbe huu. Na shida 300,000 tu franga za Burundi, ni 300,000 tu ndo nina shida nazo ili niweze kukimbia naye. Kuna usafiri, kuna chakula ambacho anachokula, vyote siwezi nikavitaja hivi. Nisaidie 300,000 tu tukimbie katika hatua ya kukausha vidonda vinavyopatikana katika shingo la mtoto huyu yatima. Huu ni yatima huyu, narejea tena, huu ni yatima. Na karibu tuungane kwa pamoja tuokoe maisha kukausha vidonda vya mtoto huyu. Kwa 300,000 tu unaweza ukaitoa mwenyewe tu. Kwa 300,000 unaweza ukatoa 50,000 yako. Mungu nibariki na wote ambao watakaoisambaza video clip hii.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.